La Yesu, laana kwa jina la Yesu kwenye uchumi wako.
Mwaka 2018 nilipata shida kidogo kwenye ndoa yangu. Mwaka juzi 2019 mwezi wa 7 tarehe 22 niliibiwa milioni 4. Nikawa nimemwelezea bosi wangu, nilikuwa nafanya kazi kwa mtu. Bosi wangu akaniambia utakuwa unakaa hapa, sikulipi chochote na utakuwa huendi dukani. Utakuwa kama house girl.
Mtoto alikuwa hawezi kufanya chochote, kusoma masomo aliyosoma pre-unit alikuwa hawezi kabisa kwenye interview. Lakini kabla hajaenda alifanya interview vizuri, alipata A, shule zingine alipata A, moja na alipata B. Ile shule aliyopata B mimi nikaa nimeielewa, nikasema ngoja nipeleke pale. Lakini alipokuwa anaenda shule zingine baada ya kurudi likizo, jamani alikuwa hawezi kufanya chochote, kuandika hata wani hawezi. Wakaniambia mtoto hajasoma pre-unit, ikabidi nifanyaje? Nimpeleke kwenye maombi, nikamleta kwa watumishi wakamwombea, walimwombea mno.
Nilianza maombi ya siku 21, ilikuwa Jumatatu, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, nikaona tangazo la kazi, nika apply, just simple, nikatuma CV, vyeti, kila kitu. Huku naendelea na maombi, hiyo ilikuwa ni tarehe 10.
Sikia hali fulani. Nilikuwa napata shida sana. Nilikuwa napata tabu sana. Nilikuwa kuna mawazo mabaya yanatawala kichwa changu. Usiende hivi na hivi, yaani, mbona Mungu kama hivi sielewi. Nikasema hapana, ngoja niende.
Ni siku 13 za maombi ya siku 21. Lakini hadi nasema hivi, Mungu, hivi nikizimaliza hizi siku 21 si nishapata kila kitu? Yaani nishapata, kwa sababu nishapata kazi ya mshahara mkubwa ambao
Watu tumedhalilishwa, watu tumelia. Kama ni kukosa viatu, acha sasa hivi nivae. Jamani, Mungu amefanya. Hata hivi ninavyoongea sasa hivi ni wiki moja na siku moja nipo nyumbani kwangu na mtoto wangu.
Amepata A zote. Leo nimetoka kuchukua matokeo yake.
Nimshuhudia Mungu amenifungua. Yaani Mungu naona ananihudumia kwa kiwango kikubwa. Na amani, yaani kuna amani fulani nimeipata ambayo sijawahi kuipata.
Only Jesus can